Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 12 mwezi wa 4 2026. Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenye wa habari za moto. Uvira na Fizi, ndege ya kijeshi yazunguka Minembwe, presha yazidi kupanda, hali uwanja wa mapigano yazidi kuwa moto kwa upande wa M23, na huko Shabunda wazalendo wapelekwa jela baada ya kukamatwa na FARDC. Kinshasa, Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kubadilishana ujasusi. Ituri, takriban watu 30 watekwa baada ya magaidi wa ADF kuingia tarafani Mambasa. Kumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na unahitajika pia kuendelea tu kuwa sambamba kabisa kwa kulike na kusubscribe Baraka1 TV kila kukicha, na hivyo utakuwa unazidi kutupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele zaidi na zaidi. Na tuanze na taarifa hizi kutoka huko tarafani Fizi ambako ndege ya kijeshi yazunguka maeneo ya Minembwe, presha yazidi kupanda. Baada ya takriban siku 4 zilizopita ndege ya M23 RDF kutoka Rwanda kuangushwa maeneo ya Minembwe na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye kuamkia tarehe 11 za mwezi wa 4 2026, ndege ndogo imeonekana pia kutokea nchini Rwanda na kujaribu kuleta silaha kwa upande wa magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara katika baadhi ya maeneo ya Minembwe. Ndege hiyo baada ya kuweza kushusha silaha za aina mbalimbali na hivyo kutokomea, ndege ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sukhoi iliweza kutumia mizunguko kadha wa kadha ikijaribu kuindana na ndege hiyo, lakini ilikuwa tayari imekwisha kuondoka. Kilichonufaika kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni baada ya Sukhoi kurudi katika hayo maeneo na kuendelea kumwaga cheche kwa vikosi magaidi wa M23 na kufanikiwa kuunguza silaha zote ambazo ziletwa na ndege hiyo kutoka nchini Rwanda. Silaha zingine ambazo tayari zilikuwa zimekwisha kukamatwa na magaidi hao wa M23 katikati ya Mikenge walijikuta wameingia ndani ya ambush ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, na hivyo kuweza kukiona cha mtema kuni, na baadaye tena silaha zote hizo kunyang'anywa na vikosi tiifu kwa serikali. Upande mwingine, hali ya mapigano jijini tarafani Uvira katika vijiji kadha wa kadha imekuwa ikiripotiwa mara kwa mara, huku wazalendo wakiwa wanazuia mashambulizi kutoka kwa magaidi wa M23. Roger Seko Rafael.
Wazalendo wa jimbo la Kivu ya Kusini wamepokea vyombo vingi sana kutoka upande wa mbunge mchaguliwa Uvira Justin Bitakwira. Hayo yamefanyika hii siku ya Jumamosi ya tariki 11 Aprili mwaka 2026 maeneo ya ikulu ya waziri wa zamani wa maendeleo vijijini, mbunge wa kitaifa Justin Bitakwira. Upande mwingine, vitu hivi ambavyo aligawa kwa viongozi wa kizalendo mulikuwemo magodio, yani maboti, viatu vya wazalendo ambavyo atakavyotumikisha wazalendo wote. Vilevile ameleta manguo ya masalopete, vilevile ameleta maimpermeable kwa ajili ya kujikinga kuhusu mvua inayoonekana wakati wa mapambano kwa eneo zote ambazo wanazidi kupambana. Upande mwingine, Justin Bitakwira ameonyesha kwamba hii ni hatua yake ya kusema kwamba alijitolea ili apate kusapoti wazalendo ambao wanajitolea roho yao kwa ajili ya kupigania taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakabiliwa na waasi wa M23. Upande wa viongozi wa kizalendo ambao wamepongeza hatua hii ya Justin Bitakwira wameonyesha furaha yao ya kusema kwamba wanashukuru kwa hatua hii ambayo ameifanya Justin Bitakwira, ambaye upande mwingine amesema kwamba vitu hivi vitagavuliwa kwa zone d'operation ikiwa mbili, ya kusini na ya kaskazini. Upande mwingine amesema ya kusini ambayo inaongozwa na force speciale yake Ngoma Nzito Delphin Kalembe, na vile vile ya kaskazini ambayo itaongozwa naye kiongozi William Amuri.
Yakutumba, hatua ambayo ameonyesha kwamba wazalendo hao wataendelea kufanya jitihada zao ili kwenda kupigana na adui. Wakati mwingine Justin Bitakwira ameonyesha hatua hiyo ambayo itakuwa imesaidia wazalendo kujifanya mashuhuri na kwenda kupambana na wagaidi wa M23. Vile vile katika hotuba mbele waandishi wa habari baada ya kupokea vitu hivyo, Bwana Alexi Mwamba Dunia alishukuru Justin Bitakwira na ameomba serikali ya Kongo kumpa wazifa na kuangalia jitihada anazofanya kwa ajili ya wazalendo ambao wanapigania nchi usiku kama vile mchana, na ameomba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumpa wazifa kama vile waziri ambaye ni ministre ambaye anaweza akawa katika government ambayo inaweza katolewa vitu punde na waziri wa kwanza wa nchi ya DRC ambaye ni Suminwa Tuluka. Vile vile katika hali hiyo hiyo, Delphin Kalembe Ngoma Zito ameshukuru Justin Bitakwira kwa hatua hiyo ya kupewa mswada vitu hivyo, na vile vile ameonyesha kwamba ni hatua kubwa, na ameonyesha wengine wa bunge wafuatilie hatua hii ambayo ni ya kuungwa mkono. Vile vile meya mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki amesema kwamba anapongeza hatua hii aliyoonyesha Justin Bitakwira kwa kutoa vitu kwa wazalendo.
Tukipanda moja kwa moja huko maeneo ya Shabunda, wazalendo walikuwa wanaongozwa na kamanda Mswahili. Baada ya kuvunja mikakati na mikataba ya kijeshi, waliweza kukamatwa na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na kuwekwa chini ya ulinzi na baadaye kupandishwa ndege kupelekwa jijini Kinshasa kwa ajili ya kwenda kusikilizwa mashtaka yao. Hali hiyo imeweza kuleta baadhi ya maneno ndani ya vikosi vya wazalendo, lakini ukweli ni kwamba yeyote anayejaribu kuvunja mipango ya kijeshi na kwenda kinyume na taratibu za kijeshi, awe ni mwanajeshi wa FARDC ama awe ni mzalendo, anakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo husika. Na baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kusini, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Marekani kubadilishana ujasusi. Hivi karibuni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali ya Marekani imeonekana ushirikiano kuzidi kuimarika katika utawala huu wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kusaini mikataba kadha wa kadha na serikali ya Marekani, ikiwemo mikataba ya madini, mikataba ya ulinzi wa amani, pia mikataba ya kimaendeleo na baadaye pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi la taifa FARDC na kupitia jeshi la Marekani waliweza kukutanana ndani ya jiji la Kinshasa na kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo suala la kubadilishana mifumo ya ujasusi. Serikali ya Marekani imesema iko tayari kuwa naipatia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siri mbalimbali hususan za magaidi ambao wana operate ndani ya upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hiyo ni hatua muhimu na ni hatua ambayo inapelekea kuweza kuipa ushindi mkubwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya vikundi ambavyo vinamiliki silaha ikiwemo kikundi cha magaidi wa M23 pamoja na makundi mbalimbali ambayo yanapingana na serikali. Hatua hiyo vilevile ni hasara kubwa kwa magaidi wa M23, maana kutokana na uzoefu na ukubwa wa Marekani na jinsi Marekani ina intelijensia ya kutosha, inakuwa ni rahisi kwake kuweza kugundua vitu kadha wa kadha, na vitu vyote ambavyo vitakuwa vinagundulika kuhusiana na M23, basi Marekani itakuwa inasaidiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa hizo muhimu. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukiachana na taarifa za kupeana na nchi ya Marekani, vilevile inashirikiana na serikali ya Uchina kwa ajili ya kuweza kutengeneza satellite ambayo itasimama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kuimarisha mifumo ya mawasiliano pamoja na mifumo ya ulinzi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vilevile serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Kinshasa na mikoa kadha wa kadha inaendelea kuboresha mambo mbalimbali, huku pia uchumi pamoja na miundombinu na vitu kadha wa kadha vinazidi kuonekana na kuzidi kupewa kipaumbele na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Muko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV, ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 4 2026.
Okay, hapa mimi ni komanda kati MST unité ANC mouvement ANCDH bar AFDP. Unaona hivi ni vitu tunarécupérer défense ya Mutaberwa. Mutaberwa tunapiga adui kabisa, tunamchadi. Tunapiga. Naona bombe RPG hizi anapea tupigisha bombe mortier 60 yenye ya Rwanda, ya Rwanda, bombe RPG ya Rwanda, ya Rwanda, tunawapiga wanakimbia, tunawakimbiza kabisa. Hizi zote mnaona ni bombe mortier 60 marque ya Rwanda tu, njoo hii marque ya Rwanda, marque ya Rwanda. Okay, unaona boxe hizi ni boxe 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Mnaona hii masasi 14 bombe bunduki ya hii bunduki ya kabambi haiko 12.7, tuko na pima 12 point, tunaleta sasa ya 12 point. Unaona hii yao ni hii kama bunduki gani 14 hii, mnaona tunawekepele pale, mnaona njoo hivi, njoo hivi, mnaona hivi yote mauteso sana, banakimbia banatupa, ona banatupa, tunabachadi miguru ya mortier 60 pipie ingine yote banakimbia nao wanatupa. Tulikuwa tunasaidiana na unité Jengre, unité Jengre tulikuwa tunasaidiana nayo kabisa. Tulianza vita 13h ya usiku na 7 minutes, tukafunga vita 2h40 minutes za usiku. Munaona hii ni machadi yabo ya hii mabombe ya mortier 60. Hii ni matete mnaiona, ona ni matete njoo hii, munaona kabisa, munaona hivi, munaona hawa wote hivi kuna kuya kumbanisha nchi. Tuna bachadi yote mnaviona kabisa, tuna bachadi antoka ANCDH bare AFDP tunawamonia mzuri kabisa, tukisaidiana na unité Jenge, unité Jenge. Hivi vyote mnaona, hii ni mabombe, hii ni mabombe yote ni mabombe. Hii ndio inatekewa hapa, hii yote ni mabombe, hii yote njoo, hii ni mabombe hii. Ile hapo ya Rwanda, hii ya kidogo ni ya Rwanda. Hivi akawambi sijue hizi bombe njoo mara kwanza kuziona hapo kabisa. Tulikuwa tunasaidiana na unité Jenge, ikuwa komanda Sego Segitere na Beriwa njo coordination, alikuwa coordination ile operation naye. Utaongeza nini papa? Ona hapa bajinga kabisa. Komanda Sego Segitere, ongeza kama uko na kuongeza kabisa.
Ni kweli kabisa, adui ni mwoga, adui ni mwoga. Sisi tulimupiga
Hapa tuna bachadi byabo vyote bari yetu tuwamone
kumupiga kabisa, tukagundua kweli kama Rwanda alishatuingilia, lakini hana nguvu, tutamupiga na kumuchagi. Tulimuchagi
bapili banatupa mortier miguu mote karibu tuinao tuibebe, karibu nao tuibebe kabisa.
basoda bake balikufa, balizika busiku hauwezi ona, bablessés banabeba. Hatutataraire Kongo yetu, tutaisimamia hadi mwisho. Mutusi ile alikuwa tafuta ndani ya Kongo ataipata. Merci, courage na bapetits wetu tulikuwa nabo, ni bakomanda tulienda nao mu opération. Courage, courage tena, mkuwe na nguvu, tupige adui na kumuchaji.
Saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letitia, Da Asha, Da Arwin Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, ya Hussein kutoka Dar es Salaam, Jacques Baguma wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa zote hizo kutoka jijini Kinshasa ambazo umeweza kusikiliza kupitia Baraka1 TV, ni kupeleke moja kwa moja mkoani Ituri ambako takriban watu 30 watekwa baada ya magaidi wa ADF kuingia tena tarafani Mambasa. Kwa sasa hali imeonekana pia kuzidi kuzorota ndani ya tarafa ya Mambasa pamoja na tarafa ya Djugu. Vijiji kadha wa kadha vimeripotiwa kuweza kuvamiwa kwa mara nyingine tena na magaidi wa ADF M10 na hivyo kuweza kusababisha watu wasiopungua 30 kutekwa na kutoweka mahala ambako mpaka sasa hapajulikani. Yalitokea usiku wa kuamkia hii tarehe 11 za mwezi wa 4 2026. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Ituri bado inazidi kuhamasisha wananchi wa maeneo hayo kuweza kuwa wanatoa taarifa mbalimbali serikalini endapo wanaona vitu ambavyo vinakuwa ni vya kigeni. Na vile vile serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mkoa wa Ituri wamewataka wananchi na viongozi wa kimila kutokufumbia macho mtu yoyote ambaye anaonekana ni mgeni anayekuja katika maeneo hayo. Na jeshi la FARDC vile vile limewataka wananchi kuweza kuwa watulivu na kuendelea kutulia, maana kazi wanayofanya ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Kuhusiana katika watu ambao waliweza kutekwa na magaidi wa ADF M10, serikali imeahidi kuendelea kushughulika na suala hilo na mpaka watu hao waweze kupatikana, ila mpaka inafika siku hii ya leo tarehe 12 mwezi wa 4 2026 bado dalili za watu hao waliotekwa Mambasa kupatikana bado hazijaonekana, licha ya mbinu na mikakati na nguvu ambayo serikali ya mkoa inazidi kufanya.
Sous le commandement du gouverneur militaire et commandant des opérations, lieutenant-général Luboya Nkashama Johnny, l'armée régulière a neutralisé 14 miliciens de la CRP à lieu du M23 de Thomas Lubanga. Et nous avons récupéré, conquis le lieu de retranchement où se faisait la formation et le recrutement de ces hors-la-loi. Lors des opérations, les forces armées ont récupéré le retranchement de l'ennemi. Kaou, Kosovo, Ala, Karombo, Mba, Kanyama, Akri et Roulé. Toutes ces localités sont désormais sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo. Au nom du peuple iturien et au nom du gouverneur militaire, commandant des opérations, lieutenant-général Luboya Nkashama Johnny, nous appelons le résiduel de la CRP, de Thomas Lubanga et tous ses alliés, de déposer les armes, de ne pas accepter de mourir pour un mourant, Thomas Lubanga Dyilo, qui un de ces quatre matins sera arrêté. C'est déjà un client potentiel de la Cour pénale internationale. Jour J moins 10, où nous allons accueillir en Ituri les greffiers de la Cour pénale internationale pour statuer les crimes commis par Thomas Lubanga, le recrutement des enfants, l'utilisation de sites de déplacés comme le lieu de préparation des attaques sur la population. Nous appelons ces miliciens, le résiduel qui reste, de ne pas hésiter de se rendre aux forces armées pour avoir la vie sauve. Et nous vous exhortons, comme le fils et fille de l'Ituri, de ne jamais accepter de mourir pour Thomas Lubanga qui vit en ce net moment ses derniers jours sur cette terre. Ou comme un homme libre, un de ces quatre matins, Thomas Lubanga sera arrêté. Nous félicitons également tous les éléments de forces armées qui ont mené ces opérations en tout professionnalisme et nous les encourageons à maintenir le lent de ces opérations jusqu'à la neutralisation finale de ces renégats Qui n'ont ni loi, ni foi, qui n'ont rien à voir avec l'État congolais. Pour le moment, la situation est maîtrisée. Nous continuons avec les opérations de ratissage pour mettre hors d'état de nuire et consolider la paix et la sécurité à Boulé et ses environs, dont l'objectif final est le retour de nos populations dans leur milieu d'origine, afin de vaguer librement à leurs occupations. Telle est la mission qui nous a été confiée par le commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui est exécuté sans faille en Ituri par le lieutenant général Luboya Nkashama Johnny, qui appelle sa population à continuer à collaborer avec les forces armées pour une victoire finale contre les forces du mal de la CRP et tous ses alliés. Nous appelons aux jeunes, le résiduel de la CRP, de ne jamais accepter pour mourir pour un mois qui est Thomas Lubanga. De là où il est, il sera livré et arrêté. Entre-temps, les forces armées continuent à démolir la CRP et tous ses alliés. Nous les appelons à déposer les armes et se rendre au FARDC pour avoir la vie sauve. Le contraire, nous allons appuyer sur l'accélérateur opérationnel pour le mettre hors d'état.
Ili kuweza kupata amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mikoa ya Kivu ya Kusini, Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, ni wananchi na serikali wote kuungana bega kwa bega na kutokuweka unafiki ndani yao, ndilo jambo pekee ambalo litaweza kuleta usalama wa kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia vile vile wanatakiwa kuweza kuipiga kisogo Rwanda na wanasiasa vile vile wanatakiwa kuweza kuipiga kisogo Rwanda, maana haiwezekani kupata madaraka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inabidi kupitia Rwanda na kusababisha mauaji ya mamia ya watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Roger Seko Rafael aliweza kuzungumza na moja kati ya wazalendo wanaoshughulika katika milima ya nyanja ya kati dhidi ya magaidi wa M23.
Jambo kiongozi, tungependa ujitambulishe mbele ya watangazaji wa habari.
Jambo sana. Mimi kwa majina naitwa Alinot Fisi Yakobo, president wa mouvement ya IPSB, Union des Patriotes contre la Balkanisation ya General Ilunga Rusesema. Zosi niko coordonnateur wa Moyen na Haut Plateau des trois territoires Uvira, Fizi et Mwenga.
Ndio, kwa sasa kuna ripoti ya mapambano ambayo yanaendelea kwa maeneo ya Rugezi na Bijombo. Je, kwa upande wenu mnatathmini vipi vita inavyoendelea?
Okay, mimi ndaongelea zaidi zaidi Bijombo hapa Yulu kupita njia ya Mnanira mpaka unaingia Masango na kupita njia ya Kirungu mpaka unaingia Mitamba.
Ndio.
Hapo nadhani mapambano imeweza kupita mzuri ya jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo, na adui alikuwa anadhibiti Mitamba, lakini sasa hiyo wamemfurusha kabisa. Gongwa kuko majeshi ya FARDC hata na Muramvya pia ndo kwenye majeshi ya FARDC na wazalendo wanamiliki, na ingine majeshi yetu ya General Ilunga Rusesema iko kabisa sehemu za Mutara, Kanogo, Mugogo na Misayo. Nadhani sasa hivi adui pale hakuna tena, ameingia nafasi ya Bijabo.
Habari zilisemekana kwamba M23 ilileta maavio za vifaa. Je, hizo habari kwanza ukweli na mlifanya aje kwa ili ku
Bo, hizo mahabari nadhani hiyo avyo ilionekana pa Minembwe, lakini imewezwa kupigwa bomu na drone kupitia drone ya FARDC na ndege hiyo imepigwa bomu na ikasambaratika kabisa ikaungua.
Ndio. Umesema kwamba Bijombo kwa sasa mikono ya jeshi pamoja na wazalendo. Je, unadhani kwamba wanaweza wakasogelea tena kuendelea ama katika mpango wa CCLF?
Exact. Sasa hivi wazalendo habana mpango ya CCLF kama vile naweza kuambia, sisi tunaendelea kupigana na adui tu. Mambo ya CCLF haituhusu sisi wazalendo, na tuko tunaendelea mpaka tutaingia, tutaunganisha njia ya kutoka Muramvya tunaingia Kamombo, Mpaka tunaungana na wenzetu wenyewe biko Mikenge mpaka Minembwe.
Mawasiliano yenu kati yenu wazalendo na jeshi la taifa, je, iko vipi? Iko sawa ama?
Mawasiliano ni mazuri zaidi kwa sababu jeshi la taifa na wazalendo sasa hivi ni kama vile mapacha ya Bukuru na Toto.
Na unadhani kwamba mapambano ya ingine miji kama vile maeneo ya Sange ambapo inaripotiwa CCLF, je, unadhani kwamba serikali ikiwapatia vifaa nao wanawapuie, mnaweza mkaendelea vizuri na kupambana na adui kote alipo?
Mimi naweza nikakwambia ya kwamba sasa hivi wazalendo biko wanalia machozi juu ya RN5.
Ndio.
Hii mapambano imeshimama, tunaona jeshi letu ndio limeshimamisha. Me wakipana vifao kwa wazalendo wala ni ordre tu. Sisi wazalendo hatu kilake tunahusika na vifao na nini, ni ordre tu. Wakitoa ordre sai sai hatuone adui mwenyeko Sange mwenye anaweza simamisha force ya wazalendo pamoja na FARDC.
Wewe kwa sasa unakuwa kiongozi ambao unasimamia movement ambayo unapigana kwa maeneo ya Bijombo. Je, wale ambao wanakuwa wanasirikilia Uvira ambao wanakuwa wanafanya mavagabondage, kwako una ujumbe gani ama ushauri gani?
Bo, mimi nadhani bazalendo wenye biko wanaonekana hapa Uvira, unaona bazalendo biko na ma institution moya, lakini unaona ba general biko banaonekana kama general kwa anapigana kule kumilima, anapaswa kuwa na mtu hapa mwenye ko charge na vitu fulani yenye anahitaji, anajulisha FARDC.
Ndio.
Me mzalendo mwenye iko ye wote hapa general na kikosi chote hapa, hakuna faida na hatumtaki huyo mzalendo. Mzalendo timamu tunamuonea kwenye ligne de front, kwenye shamba la mapambano.
Kwa taarifa hizo tuishie hapo siku hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajab Akili Kabonga.